Hey, sorry guys. Anyway, hi guys, hi my people, hope you are doing good. Hey, today I'm very very happy. Kajua tu kananipiga tu kajua kazuri, kajua kazuri. Alafu hakuna kitu mzuri jua ikupige na umejipaka sijui sunscreen ama sunproof ama yeni. Hiyo yenye nafanya sijui sura inakuwa smooth. Anyway, nowadays ukiangalia kuna changes, eh? Kuna changes. Kuna one of my best fan aliniDM akaniambia kuna mafuta ya uso ni hii na hii, hebu nunua ujaribu. Guys, hiyo mafuta ni BA. Ah, ni vile tu sijalipa na kampuni, ningewaambia ni gani hiyo mafuta ni BA. Imeanza kurudisha uso wangu smooth, nikitembea kwa jua stokitoki na zipaka paka. So guys, I'm wending on good. Hii mwaka ikiisha na jamani, uso yangu itakuwa nyororo hivi, naishughulikia na kukunywa maji kwa wingi. Ah, hii mwaka ikiisha, I'll be somewhere, I'll be good. So guys, I have a good news. I have a good news from Malindi, Malindi, Kenya. So kuna time kuna one of my best friend alitoka Mombasa akaniletanga nini ya treatment. Hii hapa ya treatment. Nikatumia na nikaipenda. Ukiangalia nywele yangu haijai kuwa na dandruff. Hata sasa hivi imechapa, nikisugua hivi hakuna kitu inatoka. Kichwa yangu haijai kuwa na si dandruff. Sasa ona mimi inaitwa dandruff. Kichwa yangu haijai kuwa na dandruff. Why? Because natumianga hii mafuta. Hii ni hair treatment. Hii hapa. Mimi sahi ninanukia supu. Hii sahi nikienda kutoa hii nywele nikiosha bado ndaenda nioshe ni treat nywele na hii hair treatment is the best. Why is this one is the best? Kitu ya kwanza wewe na make hair soft and shiny, eh? Inafanya nywele inakuwa soft na ina shine, eh? Ya pili ina boost hair growth. Ukiangalia siku hizi nywele yangu inajishika katikati. Mimi na nywele kumea ni kama maji na mafuta, haziambatani. Nimeng'ang'ana kushika nywele yangu ifike katikati, haijafika. Ya tatu, ina improve blood circulation, eh? Unaona watu kama mimi wenye sometimes tuna nyingi. Mimi kaza sana sana ndapea Swing apake kwa dread zake juu Swing anakuanga sometimes once. Ndapea Swing imsaidie circulation ya kichwa ndio tusifanye tusianguke tena huko chini. Alafu kitu kingine ina moisture nywele. Hii hapa, hii hair treatment. Kitu kingine na makes hair thin and healthy. So guys, imetoka Malindi, all the way from my best fan from Malindi. I guys, this year nisipokuwa mrembo nichinjwe December because my fans wameamua nikuwe somebody, nikuwe kamali safi na naelekea kuwa mali safi. So imetoka Malindi, nililetewa tu nikaambiwa enda tao, parcel yako imefika, your gift. Thank you so much my best fan. Watu wenye mko Malindi, na si tu Malindi peke yake, wenye mko Nairobi na wapi, juu anafanya delivery Kenya mzima. Ndawawekea hapo namba. So hii ni hair treatment. Haya, kuna hii mafuta ya nywele. Hii mafuta ya nywele guys, hii hapa pia ni mafuta ya nywele. Hii inasaidia nywele, ina strengthen your hair. This one ni mafuta ya nywele. Yaani ukishamaliza kutengeneza nywele, wametreat, wameblow nini nini, kuna mafuta ya nywele. Hii ni kichwa tu. Hey! Kuna nini, ina promote hair growth, inafanya pia nywele ina grow. Na vile mimi naamini watu wa Mombasa. Ai, mimi sasa nikitaka madera Mombasa, nikitaka nywele Mombasa, nikitaka kukua brown kidogo Mombasa, juu naaminia watu wa Mombasa, kuna kitu fake na Mombasa. So hii ni mafuta ya nywele. Guys, kama unaona unawatch video na unahitaji hizi product, kindly ndaweka hapo namba, you'll call this number na itakufikia. Wanafanya delivery. Namba yake nitaweka hapo hivyo. Na kando na hizi pia na install wig. So anytime naenda Mombasa event ama naenda show ama Malindi ama Diani, I'll call the lady nimwambie mami kuja uniwekee wig. Juu ananitengeneza. Imagine all the way from Malindi nikaletewa. Nyinyi mmezoea kuenda coffee dinner. Mnapelekwa ma coffee dinner, ma coffee date with your partners. Oh my God. Mungu, one day when I grow up, aki when I grow up nipate partner, mimi pia ndapelekwa coffee dinner. Mimi nilikuwa nafikiria coffee dinner ni kwenda kukunywa coffee na urudi. Kumbe nakuanga coffee alafu mnakaa hapo ndio mkule dinner, alafu mkuja asubuhi, ndio maana inaitwa coffee dinner. Anyway, wacha niache umbea, mtasema oh nyenyenye. Anyway guys, nyinyi mkienda coffee dinner, mimi naletewa coffee inaitwa coffee scrub. Hii hapa. Coffee scrub. We coffee scrub. Mkienda coffee dinner naletewa coffee scrub. So guys, niko na mafuta na treatment ya nywele, niko na mafuta ya nywele na niko na ya uso. Inakuwa soft. Wacha niwaelezee benefit ya coffee scrub. Na hii ni ya kuscrub uso. Coffee. Watu wakienda coffee dinner tuna scrub uso. Nimeimprove. Si wote tuko kwa coffee. So benefit yake ina improve blood circulation hii. Kwa uso ukisha myuka myuka hivi una scrub. Ya pili ina remove dead skin.
Uru pimples vile mnaona by next week utakuwa. Ya tatu ina cleanse the skins. Woi, inasafisha ngozi ya uso. Softening skin. Ina soften skin. Hii hapa makes your skin glow. Why? It makes my skin glow. Hii mwaka nimeamua mi makeup ndakuwa napaka tu for emergency, lakini I'm going to spoil myself. Oh my God. So guys, nimeletewa hii coffee scrub na nimeletewa hair treatment na hair oil. Oh, hair oil all the way from Malindi. Guys, this is the best. Hii nishaitumia. Hii nishaitumia by the way, nishaitumia. Nywele yangu haijawahi kuwa na dandruff. Sijui kama mshai realize. Haijawahi, haijawahi. Hata nikuna aje haijawahi kuwa. Mimi fundi wangu wa kichwa amekuwa anaitwa Miss sorry, anaitwa Miss Ganzel. So guys, wale mko Mombasa, wale mko wapi na mnataka kuitisha hizi product, wasichana, wacheni tukue wasichana. Mnaniambianga baby kuwa girl damn, baby jiweke. So this round najiweka, lakini msisahau haka nika kienyeji jamani. Haka nika kienyeji ndio naendelea kuimprove. Sasa msinipeleke mbio hii town. Msinipeleke mbio hii town, but this round guys, I'll never disappoint you. This round urembo after urembo, urembo after urembo. So guys, wenye mko Mombasa, wenye mko Kisumu, wenye mko wapi na unataka hair treatment, wenye unataka scrub, coffee scrub, wenye mnataka oil ya nywele, kindly the number is this one. Acha nisome hii namba. Namba ni 07 ati 07. Sorry, namba ni 0702720597. 0702720597. Anaitwa Miss Gazelle, Miss Ganzel. So guys, kama unataka kuoda mafuta, kama unataka kuoda hii, pia mimi nitawaonyesha vile nitakuwa natumia, muone vile pia nitakuwa na change. So guys, wacha tu support this my best fans. Tulisema this round pia nataka kuona mafans wangu wako juu guys. Imagine all the way from Malindi. Amenitumia tu akaniambia baby niko na hii na hii, kindly treat your hair. So hii na hii nywele yangu, pa hii mafuta ya nywele hapa jamani. Mimi nakwambia hii mwaka. Hii mwaka. Ina nini poa? Hair treatment. Haki nakwambia inang'ang'ana naye isiishe mapema, nitumie kama ikae kama hata 1 month ikienda ama 2 months ama hata 3 jamani, isiishe tena nitumane. So guys, ndawekea hapo namba na niambie kama nywele yangu ina glow, ina shine sasa.
Eh, sawa.
Hey, nywele yangu itakuwa bie. Hii mwaka ning'are hivi alafu nikose kuendesha Range Rover ama Harrier. Oh, kitu kingine sijawaambia ni 100% natural. Ni 100% natural. Si ati utajipaka ati bleach ama nini, no. Ni 100% natural. Wale wa kuuliza maswali, nikitumia itani bleach nini nini, no. Ni 100% natural. Hii yani unapaka tu unaamka asubuhi. Kama hii nywele natoa hii wiki, hii nywele naenda kutoa hii wiki. Ishachapa? Imechapa?
Eh?
So hii nywele natoa on Thursday, naenda kuweka tena braids zingine. Ndio watumia hapo mavideo mni ama mkiona mavideo yenyewe. Guys, fanyeni, acha niwapatie mtihani. Ukiona braids zenye unataka niweke, hebu ni DM hapo niambie braids unataka niweke ni gani? Tell me. Juu hii wiki naenda kuweka another braids. Yeah? Naenda kuweka another braids. So my people, hiyo namba nawekea kwa hii video. Wenye mnaona hii video. Tulisema hii mwaka lazima pia mafans waomoke. Juma matajiri wangu wakiomoka ndio pesa inaingia kwa bank vizuri. So Miss Ganzel, thank you so much. Nimepata gift yako mami, I love you. Thank you so much. Wacha ni glow sasa mtoto wetu. Alafu guys, muode. Wacha tumpromote wenye mko Malindi, Mombasa, wapi wapi guys, mumupigieni simu kama unataka hair treatment, kama unataka pia na install wig, pia kama unataka mafuta ya nywele, na pia kama unataka coffee scrub. Kama hujapelekwa coffee dinner, at least make sure uko na coffee scrub, itakuscrub uso, alafu by time utapata coffee dinner. Sema amen. So my people, my gift ni kuglow. Hii naanzana naye kesho asubuhi. Any question when unataka kuuliza any question about this product, unaweza mcall kwa namba ndaweka hapo hivi, atakuelezea.
Atakuelezea. So watu wangu, wacha tu glow, wasichana wacha tu glow, wacha tu glow. Wacha tu glow. Guys. Nawapenda sana. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love. Nyinyi ni watu wa maana. Kuna fani alidm last akaniambia mafuta ya uso ni hii na hii. Nimeanza hiyo skin routine ama morning skin inaitwanga ni skin care routine. Nimeanza. Acha tuone vile itatupeleka. Acha tuone hii mwaka kuglow na mimi ni ai. Nisipo glow hii mwaka ndajiamini jamani, huyu ni kienyeji na hata haibadilika. Wale wanasemaga ati oh, kalipata pesa katabadilika. No, ni time by time jamani, huwezi geuza msheveve ikuwe nyama. Unaanza process kugeuza ndio ikuwe cabbage, uitoe kwa cabbage ingie kwa managu, ndio ifikie kwa mayai, ndio ifikie kwa nyama. Ni process after process. Wale watu oh man, pesa itakageuza nini nini. No. We have process bwana, process by process. So guys, modeni, mumupigie simu, mumusupport brand yake endelee kugrow, duka yake expand. Thank you so much mami, sina mengi ya kusema. Ninakupenda sana. Mungu aendelee kubariki duka yako na uendelee kuinuka. Wacha sisi tu glow. Tukisema leo tuna glow, tuna glow na duka ya Miss Ganzel. So guys, niwaambiaje? See you next time. Tupatane next time. Nina walombo top. Kajua kananipiga vizuri. Na kwa kitu mzuri jua ikupiga na umepaka sijui sunscreen, sun sijui ni screenshot. Bora ni sun. Kuna kitu tu hapo sijui sun proof. Sun. So guys, see you next time. I love you my people. Bye bye.